Na wallahi billah, kwa shortcut ambayo nitayoifunza ya namna ya kukosha maiti, mwenye hakujua leo na hatojuaga mpaka kiyama. Shortcut nitakayoifundisha mimi, shortcut nitakayoifundisha mimi ya kukosha maiti, mwenye hatojua na hatojuaga. Nafikiri kwamba tulizungumza tukasema kwamba sanda ya mwanamke ina vitu vingapi? Sanda ya mwanamke na kukosha maiti. Tukasema kwamba asili ya sanda inafaa iwe ni shuka nyeupe, ni sunna kuwa shuka nyeupe. Sanda inaweza kuwa hata kitenge, mnajua hivyo. Leo inakuwa mtu akikosa sanda watu wanahangaika, wanafanya nini? Hapana, mkikosa sanda kusanyeni vikwembe, mwekeni maiti, chukueni mashuka, mwekeni maiti. Isipokuwa tu kumweka maiti katika nguo nyeupe ni sunna. Kumweka maiti katika nguo nyeupe ni sunna, lakini haijalishi kwamba ndo lazima kabisa, ikikosekana nyeupe basi. Kwa hiyo kutengeneza sanda kama nilivyokuelezeni ni vitu ambavyo havina shida wala wasiwasi. Yaani ukikaa tu kama vile mtu uko shuleni hata haujaandika, ukaweka tu ile tu akilini kwamba shekhe alitufundisha kwamba sanda ya mwanaume yenyewe haina matatizo, ndio kwa maana tunasoma ya mwanamke. Ya mwanaume yenyewe ni vishuka vitatu tu, vishuka vitatu havina nini wala nini, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanda ya mwanaume ina vishuka vitatu tu, ama sanda ya mwanamke ina vitu vitano. Manake tukisema ni jamvi mbili kisha kanzu, jamvi mbili alafu kanzu alafu jipe pamoja na nini na mtandio pamoja na koteksi. Ni shuka mbili ambazo huwaga wanaziita jamvi. Shuka hizi mbili ndio zinaanza zinatandikwa, kisha juu yake wanaweka nini? Kanzu. Kisha baada ya kanzu wanaweka jipe, kisha baada ya jipe wanaweka mtandio. Tukazungumza na kusema kwamba unapotaka kutengeneza sanda ili isikupi shida, usijiwazi vingi, bakia tu navyo mkichwa kwamba mwanamke ni vitu vitano: jamvi mbili, kanzu, jipe, mtandio. Hiyo koteksi tukitaka hata tuhesabu, kwa sababu alhamdulillah leo maiti wengi wa kike wanakuwa wanavikwa vile mapampesi ambayo vinapatikana sasa madukani. Sawa? Sasa kwa kumpima maiti kama tutakavyoona siku hii ya leo, unampima maiti tukasema unazidisha kidogo, kwa sababu huku kutakuwa ukaya na huku kutakuwa nini? Ukaya. Ukishazidisha ukaya ni lile fundo linalofungwa juu na chini ndio inaitwa ukaya. Sasa hiyo ndio namba moja katika kutaka kutengeneza sanda. Unampima maiti kisha unazidisha kidogo. Ukishazidisha kidogo unafika unakata vishuka vingapi? Vinne. Vishuka vingapi? Labda ukiamua kufanya vitano, kwa sababu kimoja kiwe cha kumfunika wakati wa kumkoshea sio vibaya. Na kadhalika wakati wa kumkosha maiti unaweza kumfunika ukamkosha na shuka ya kawaida, ukamfunika kitenge, yote sawa sawa. Kama tukisema vitano, maana yake ni kile kimoja kitakuwa ni cha kumwoshea. Lakini kawaida weka tu kwamba nimeshampima maiti na kwenda kukata vishuka vingapi? Vinne vyenye viko sawa sawa na ule urefu ambao umefanya nini? Uliopima. Kisha ukishakata unachukua viwili unatandika chini kama mtakavyoona. Sawa? Baada ya hapo unatafuta nini? Kanzu. Maana kuna vitambaa, kuna vishuka viwili vimebaki. Unachukua kimoja unakikunja mara mbili, chenye unakata iko shingo, kisha ndio unakitandika kinakuwa nini? Kanzu. Panabaki vishuka vingapi? Kimoja. Kile kimoja unakikata katikati. Ni nguo haina modeli, ndio kwa maana unakikata katikati, kisha chenye ndio kipande chake kinakuwa nini? Jipe. Alafu kile kilichobaki sasa na chenye unakikunja unakikata katikati, unatoa hewa nini? Tandio. Najua kama mmeshaelewa, lakini acha pia tufanye praktiki ili tuingie katika swala zima la kuosha inshallah. Nne vyenye kuwa sawa sawa.
Unakata vitambaa vinne vyenye kuwa sawa sawa kama vile mlivyoona hivi. Hichi ni kimoja na hichi ni cha pili na hichi ni cha tatu. Na hivi mnavyoviona hivi mnavyoviona vimekatwa hivi. Vyote tukiviunganisha viko sawa na hivi. Sasa hapa tumekwisha kata vitambaa vinne. Yaani wewe usishughuliki, chukua, kwa sababu mtu wa kawaida mfupi wa kawaida ni metre 15, akiwa mnene ni metre 20, akiwa mnene mrefu mpaka 25. Lakini sanda ya mwanamke metre 15, mwili wa kawaida inamtosha, mnene mrefu mpaka metre 20. Sawa. Sasa inatokea kwamba kwa nini zinakuja kule 20? Zinakuja kule 20 kwa sababu tutafika tunakata vipande visita. Tutakuwa tunakata vipande vingapi? Visita. Kwa nini? Kwa sababu kuna vile vinne ambavyo tumefanya nini? Tumekata. Alafu kile vile viwili ambavyo tumekata tunavitoa hivyo vingapi? Vinne, ambavyo tutakwenda kuunga huku pembeni. Vile vipande tunaviunga pembeni juu muenee vizuri. Na usiitengenezi sanda kama maiti mmemwona ni mnene, kabla bado hamjaunganisha kwanza vile vishuka, mnaviunganisha kwanza, kisha ndio mnaitengeneza kwa mfumo huu ambao nitakaokuja kufanya nini, kukuonyesheni. Kwa hiyo ukishakuwa umeshampima maiti ukazidisha kidogo, ukafika unakumbuka kwamba tuliambiwa ule urefu wenye ulishapima, utafika unafanya nini? Unakata shuka nne zenye ziko sawa sawa. Kisha katika kuanza kutengeneza ndio kama vile hivyo tumeshakata shuka nne zenye ziko sawa sawa, tunaanza kutandika zile jamvi mbili ambazo tulisema, ambazo ni shuka mbili. Hapa tunaanza kutandika. Unaona jamani, hata wanasemaga sanda iko sijui ngumu, ilishakaliona mara 10 vinanishinda. Tunatandika jamvi ya pili. Hii ni jamvi ya pili. Hii ni jamvi ya pili. Panabaki vitambaa vingapi? Jamani, tizameni hapo, mtu afika anasema mimi naona sanda iko na nguvu. Useme. Umeshaona? Kisha hichi ndio kile kishuka cha ngapi? Hakina modele jamani, hichi unakikunja tu hivi. Unakikunja. Unakikunja wapi? Katikati. Ukishakikunja katikati, shingo kwa kulitafuta unalipasua kama vile hivi hivi. Unaingiza tu wembe, unachana tu, ndio shingo. Hii ndio shingo. Umeshasikia? Shingo unachukua hichi, ukishakikunja hivi unalipasua tu hivi katikati. Hii ndio inaitwa nini? Hii ndio inaitwa nini? Kanzu. Hii kanzu, tazameni gisi sanda inapangwa hapa. Ndio pa kutafutia ujuzi sasa. Gisi inapaswa kupangwa. Hii kanzu tunakuja tunaitandika hapa hivi. Kwa sababu hautaichukua uiweke huku juu. Kwa nini tumeiweka hapa hii kanzu? Kwa sababu ya sehemu ya kichwa pamoja na ile sehemu ya kufungia. Yaani unatizama wewe mwenyewe hesabu zako zitakutuma tu kwamba hapa ni nafasi ya kichwa na hapa ni nafasi ya. Umeshaona maana yake katika vile vishuka vinne tumeshatumikisha vingapi? Maana yake viwili tumetandika, kimoja tumekikunja katikati, kisha tukapasua nini? Tukapasua shingo. Ndio ile unasikia wanasema nini? Kanzu.
Hapati au nani?
Unapata vizuri? Hiyo kanzu unaitandika hapa, inakuwa kama vile iko katikati. Tunachukua kile kitambaa kingine kimebaki ni kimoja, pamebaki ni kishuka kimoja, hata mara mbili, kama vile mlivyoona hichi nimekikata. Hichi ukikiunganisha na hivi viwili utakutana ni hichi kitambaa kimoja kimeenea. Maana yake nilichukua kile kitambaa kimoja nikakikata mara mbili. Hii ndio inaitwa nini? Jipe. Sasa hii jipe unaitandika wapi? Hii jipe unaitandika hapa. Unachukua kanzu unaipandisha juu. Maana yake jipe inakaa katikati ya kanzu. Kisha unaiweka hapa namna hii. Jamani, hii jipe inahitaji nani? Modeli. Haina modeli.
Jipe ya maiti haka ni kile kishuka kile kilichobaki unakipasua mara ngapi? Mara mbili. Kisha unafika unatandika hapa katikati. Manake tayari tumekwisha pata jamvi mbili ambayo ni vishuka viwili pamoja na kanzu pamoja na jipe. Tunabakiza nini? Mjitandio. Mmeshaona jinsi imekaa? Sawa. Tunachukua kile kitambaa kilichobaki na chenye tunakikata mara mbili, ndio hichi hapa, ambapo ndio tunatoa nini? Tunapata eko mjitandio, hichi kitambaa ambacho tumepasua mara mbili. Huyu mjitandio unaenda kukaa wapi? Hapa katikati. Unaona kwenye mtandao unakaa, unauingiza humu katikati humu kwenye lile shingo kama kawaida. Huu ndio mtandio. Sawa? Hapa tumekwisha pata mtandio. Sasa ukisikia mtandio unaona ni vitu vya ajabu. Tunarudi tunachukua ile kanzu tunaifunika namna hii. Sawa? Maanake mnaona tumekwisha pata jamvi mbili, tukapata nini? Kanzu, jipe na mtandio. Jamani, mpaka hapa vina nguvu. Vina nguvu. Kutengeneza sana vina nguvu. Mimi sielewi, labda ni ile tu watu wa zamani walikuwa na makodikodi wanaviweka hemo, yeye unavitizama mara 100 hauvioni wallahi. Kumbe ni vitu vimoja vyepesi, yani vya ovyo. Sasa kuna kile wanaita koteksi kwa wanawake, ambapo masiku hizi alhamdulillah ile koteksi huwa haitumiki, ila kuna watu huwa wakati mwingine inatumikaga kwa sababu ya umaskini. Hiyo koteksi ndio kama vile hichi kitambaa cha hivi kilichobaki. Hicho wanafanyaga hivi, wanakikunja hivi, mmeshaniona? Kisha wanashona tu kawaida na uzi tu wa kawaida mpaka hapa. Hapa kwenye huyu wazi wanaingiza eko nini? Pamba. Zile pamba wanafika wanazisambaza humu na kama vile kinene kidogo. Hapa hii ndio inaitwa nini? Na mtaona jinsi tutakavyomvika nani? Maiti. Ile koteksi yenyewe inafika inawekwa hapa. Yenyewe inawekwa hapa. Na penyewe mtakuja kuona ni namna gani tunafanya nini. Sasa kuna watu wanajiulizaga, mara nyingi tunaonaga sana zinapokuja kutengenezwa hapakosagi uzi, na kitu kinasumbua ni pale inafikia wanaleta nani, lazima walete kidonge kizima cha uzi. Ndio pale mtu anajiuliza kidonge cha uzi kinafanya kazi gani? Yaani hakuna uzi utatumika zaidi ya kauzi kwa urefu wa pata hapo, kama vile mtakavyoona. Sababu ya ule uzi kuja ni kama vile hivi mnavyoona, tumeshatengeneza sana, imeshakuwa tayari. Maana inabidi tuitoe hapa ilivyo, twende tukaiweke sehemu ili tumkoshe maiti, tukimaliza tuilete tena hivi hivi ilivyo, tufike tunamvika. Ndio wanafika wanaprofite kuchukua kukamatisha tu, kukamatisha ili hizi shuka zisifanye nini? Zisiachani achani. Kwa hiyo fundo zinakuwa ni mbili au tatu. Zinakuwa ni mbili au fundo la kwanza lenyewe litakamata huyu mjitandio pamoja. Fundo la kwanza litakamata huyu mjitandio na kipande kimoja cha kanzu cha chini na zile jamvi mbili kama mnavyoona hivi namna hii. Ni hivi tu, ni kafundo tu kadogo, sio kusema eti kanahitaji tufanye sana kiivo kama mnavyofikiria. Ni kwa sababu tu ya kutaka shuka zile zisifanye nini? Zisiweze kuachana. Ndio unasikiaga nafasi ya uzi labda na kule kwenye koteksi kushona hapa, lakini nafasi ya uzi sana inakuwa ni hapa, na penye sio lazima. Kama mkiwa na uhakika kama zile sanda hazitafanya nini, hazitasambaa. Mnanifuata vizuri? Kwa hiyo hii sisi kufanya namna hii inakuwa ni kufanya nini? Kutaka hii sanda isifanye nini? Isisiachane. Sawa.
Naona hapa hata tukiviacha tukavipeperusha, tukirudi kuvitandika vitarudi kuwa kama vile vilivyo, kwa sababu tumefanya nini? Tumepiga fundo. Ndio hilo fundo mnasikiaga lenyewe wanapigaga. Lingine ndio linakuja kushika jipe pamoja na kipande kimoja cha kanzu cha chini pamoja na nini na ile koteksi namna hii. Wanachukua wanakamatisha tu namna hii, yani kama fundo tu, kafundo kadogo kakuchunga nini. Nafikiri tunaelewana. Swala zima la kuosha, mtu anaweza akauliza swali kwa kile ambacho bado hajafanya nini, hajaelewa, ili tuweze kufanya nini, kuelewa. Kama mnavyoona ndio hivyo, kama vile ikishatengenezwa wanafika wanaiweka juu ya ule mkeka ambao utafanya nini, utamfungia marehemu, wanairudisha namna hii. Kisha unaona wengine wanaikunjaga hivi, wanaikunjaga hivi, wanaikunja hivi katika hali ya kuisubiria tumalize kukosha ili tumweke nani marehemu. Unaonaga wanafika wanaikunja namna hii, wanaikunja tu namna hii, kisha wanaiweka kwanza pembeni, wanafika wanaenda kufanya nini? Kukosha maiti, iwe nguo zote. Alafu suna, awe mwanamke awe mwanaume, suna anafunikwaga haya maeneo tu, kuanzia hapa kwenye kitofu mpaka hapa. Lakini mimi naonaga jeneza zetu zote wanalazimishaga kumfunika maiti yeyote. Sunna wakati wa kumkosha maiti inabidi afunikwe hivi, yani kifua chote kiwe wazi mpaka uso wake mpaka kichwa chake, miguu kuanzia kwenye magoti ibaki wazi. Njo sunna, anafunikwa namna hii. Mmeshaona? Sasa kabla ya kumkosha maiti ni sunna kumkata makucha. Mimi maiti zetu tunazikata makucha. Yaani mimi sijui hizi sunna zote sizionagi. Maiti kumkata makucha ni sunna, kumnyoa nywele za makwapa kama anazo, isipokuwa za chini tu. Yani makucha ya miguu na makucha ya mikono ni sunna kufanya nini? Kumkata marehemu.
يخافون من السحرة، يخافون من السحرة، يأخذون تلك الأشياء يخافون بها.
Na basi baadhi wanasema kwamba mpaka inapofikia kwamba watu kuokopa hicho, labda wanaokopa wachawi, na ndio kwa maana nataka haya yote yafanywe na ndugu wa karibu wa marehemu, kumkata makucha, nywele zake za makwapa, pamoja na kutazama kama alikuwa iko na masharubu mengi kama ni mwanaume, na penyewe tunayapunguza, tunamwacha na ndevu. Naam, maiti anafaa akoshwe na ndugu yake wa karibu, na ndio maana tujifunze sisi kujua kukosha maiti ili tuweze kuja kuwasaidia na kuwakosha ndugu zetu wa karibu. Na akikosekana ndugu wa karibu, basi atafutwe mcha Mungu ndio aje afanye nini? Amkoshe. Lakini namba moja mwenye haki ya kumuosha maiti ni yule ambaye maiti marehemu aliacha na usia kwamba mimi nikifa basi nikoshwe na fulani. Kama hakuacha anahusia, basi al-aula, kama ni mwanamke aliyefishwa, basi binti yake ndo al-aula kumkosha binti yake. Mama amkoshe pia binti yake. Hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna akoshwe na dada yake, akoshwe na mdogo wake. Hii ndio sunna. Sasa huyu muosha haijalishi yuko katika hali ya kike au hayuko katika hali ya kike. Na hichi ni kitu ambacho ninakumbusha. Kuna mimi niko katika hali ya kike. Aliyokuambia ukiwa katika hali ya kike ijuzu kumkosha maiti ni nani? Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya kike haijalishi kwamba ni haramu kwako kufanya nini, kuweza kumkosha maiti na marehemu. Hapana. Hata kama uko katika hali ya kike unaweza ukamkosha marehemu, na hasa pale itakapokuwa ni mtu wako wa karibu.
Tayari sasa yote haya tumekwisha fanya, tumemtengeneza kama kawaida, na nywele zake kama zitakuwa zimesukwa, tutafanya nini? Tutazifunua. Na baada ya kumaliza kumkosha, kama ana asili ya nywele nyingi, zile nywele maanake wanafanya nini? Wanazifuma, subhanallah, wanazisuka vimakonga hivi vitatu. Alafu kama ni asili ya zile nywele za kulala ni nyingi, kisha wanazilaza kwa nyuma. Umeshanisikia? Na mwanaume kadhalika, baada ya kumkosha inabidi nywele zake wafanye nini? Wazichanue kabla ya kumfika ile sanda. Wachanue nywele, wamchanue ndevu kadhalika. Sasa mimi sasa ni muosha ambaye sasa ninataka kuja kumuosha marehemu ambaye aliyefariki. Naam. Kwanza nitasema bismillah na kutia nia kwamba ninatia nia ya kumuosha marehemu. Sawa? Rohoni bila kutaja. Lakini kabla ya kukosha nikupe ile njia ambayo nilisema tunataka kuitumia ya shortcut. Na hii njia ninayoifundisha hapa ndiyo njia ambayo ni sunna iliyotumika katika hadithi ya Ummu Atiyata wakati alipokufa Zainab mtoto wa Mtume Muhammad. Mtume Ummu, na ndio hadithi ambayo nakwambia hakuna arfa'u min alhadithi kama hiyo ya wakati alipofishwa Zainab, Mtume alikuja akakaa nyuma ya pazia akawa anawaelekeza wale kina mama namna ya kumkosha binti yake Zainab bintu Muhammad. Na hii ndio njia ambayo tutakayoitumia, pamoja na kuwa hizo njia zingine hatuwezi kusema kama zina umakosa, lakini ndio zile njia zina kodi nyingi mpaka watu hawaelewi, hawavijui. Mmenielewa? Kwa hiyo kwanza ninasema bismillah, natia nia ya kumuosha marehemu. Moja ni nia, namba moja ni nia, namba mbili ni kumkafi, namba tatu kumtawadhisha, namba nne kumkosha. Jamani, nani atakuwa atajua hivyo? Namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne
Sheikh Zuberi kumkafi
kumkafi. Ile wanasemaga kwamba eti kumkama nini ngama, lakini ile neno kumkafi ukichukua asili ya Kiarabu kumkafini maiti ni kumvika sanda, lakini sasa sisi tukachukua kumkafini maiti ni kumfinya tumbo mpaka maiti anatoa pumzi.
bado hawajamaliza.
Vitu wenye aliko hiyo vitu. Sasa kwa hiyo sisi tunaita kama vile ni kama vile kumtoa uchafu, lakini kwa kuwa ndio lugha ambazo mmezoea, kumkafi, kumfinya, kumfinya ngama make ndio, lakini tutumie neno kumkafi ili bibaki kwenye kichwa vizuri, lakini umeshajua ni namna gani. Jamani, semesheni ukweli, hizi etape nne umeziweka kichwani, haujamkosha maiti. Tumesema namba moja ni ukitaka kumkosha maiti, moja ni kutia nia, na kutia nia unasema bismillah rohoni. Sasa hapo ninanuia kumuosha maiti huyu. Mbili, unafanya nini? Unamkafi, ambaye ndio kule kumtengeneza, kumkama ngama, tutavionyesha vyote. Tatu, unamtawadhisha. Nne, unafanya nini? Unamuosha. Jamani, semesheni ukweli, kesho papatikane kilio kwenu, ushinde kumkosha marehemu, ambapo umeshasoma kama ni vitu vinne. Eh bwana, hata simu ukiniuliza, eh bwana, kitu kwanza tia nia, kitu cha pili umkafi umkamue ngama, kitu cha tatu umtawadhishe, nne mkoshe mwili mzima. Sawa? Baada ya kutia nia ambayo ndio namba moja, na kuja sasa kufanya nini? Kulikuwa kuna kitu kinatumika cha kufanya nini? Cha kumkosha maiti kwa kutumia nini? Vile vile vitambaa. Lakini leo kwa kuwa magonjwa yamekuwa ni mengi, ndio kwa maana ikaonekana sasa tuhamie nini? Kunaga. Alhamdulillah hazina bei, kama vile hubu wepesi wepesi ni elfu elfu buwili, ni elfu ni 500 buwili, kuna zile ngumu ni elfu buwili.
Kwa hiyo sasa nataka kumkosha maiti wetu, na ni vizuri nunueni ga, watu waache ukaidi, wasiti kutuletea vitu vya zama za Mtume, waache ukaidi. Tunavaa ga kwa sababu ya kujiepusha na mengi. Na kwanza unapovaa ga, alhamdulillah, unajikutana hata utupu wa marehemu hautaugusa, utajikuta katika kumsafisha bado uko na nini, uko na vile viziwizi. Sasa hapa ninakwenda kumkosha nani? Maiti. Inakuwa ni vizuri kuvaa gaa kama vile hizi za hospitali, na ndio kwa maana hatukuonesha namna ya kutengeneza vile vitambaa, kwa sababu alhamdulillah sasa ulimwengu hakuna penye utakuwa huko hizi gaa zifanye nini, zikosekane. Sasa napotaka kumkosha maiti wangu, nimeshatia ile nia ambayo ndio tumesema namba moja. Namba mbili tunafanya nini? Tunamkafi. Na kawaida unapotaka kumkafi maiti unamuinua hivi.
Tunafanya kazi dada, nisamehe.
Unapotaka kumkafi maiti unamuinua hivi, sawa? Kama unataka kumkamua ngama, umeshanisikia? Na kuna ule mtu unasikiaga wanaita mimi ndio nilikuwa msego wa marehemu sikujua. Maana yake ni ule mtu anakujaga kuikaa hapa nyuma yake, kwa sababu ya asimchokeshi ule mwenye kufanya nini, kwa sababu ukisema tu unamshika na kumkamua unaweza ukachoka kama hauna nguvu. Ndio maana inatokeaga kwamba anakuja mtu hapa nyuma anamshika. Sasa tizameni aina ya kumkamua ngama marehemu, tofauti na gisi tunafanya. Mtu anamkamua marehemu ngama, utasema kwa anashwana naye. Subhanallah, sio shari, sio lazima kwamba vyenyewe viko vyote tumboni vitoke, sio lazima, kwa sababu matundu yote ya marehemu baada ya kufa ni mepesi na vyote vyenye viko tayari kutoka viko tayari kutoka. Wewe unachofanya unatumia hii dhiraa hii ya hichi ndio chenye unatumia kwa kufanya nini? Kwa kukamua ngama ile ya marehemu. Hichi ndio chenye unatumia, hichi dhiraa hii ndio unatumia kwa kufanya, unafanya tu hivi kidogo birifqi, kwa upole. Yani hii ndio inakuwa ina hichi, lakini wa hivi Sheikh hivi kulikamua tumbo la marehemu sio shari. Maana unafanya nini? Unamkamua namna hii. Hii maana yake tuko tunaita ndo kumkafi yote. Ukishamaliza kufa, yani huku wako wanakumiminia nini? Maji. Ukishamaliza sasa unafika unamlaza marehemu, au anaendelea kumkushikia namna hii, kisha wanakumiminia maji, unamuosha, unamtawaza kumuondoa ule uchafu, tena unamsafisha nyuma na mbele pote, sehemu zote. Ukishamsafisha umemaliza, ndio unarudi tena kufanya nini? Kumlaza. Hiyo ndiyo etapu ya kwanza ya kufanya nini? Ya kumkafi marehemu, ambao tumemaliza etapu ya kwanza ya kufanya nini? Ya kumkafi. Kumkafi tumeona kwamba ambao ni etapu ya tumesema kwanza ni nini? Mbili, kufanya nini? Ambapo ndio unafika unahaba, unakuja wanamkuinulia namna hii, we unafanya tu hivi. Hii ndio hii dhiraa hii ndio ifanye nini? Imkafi marehemu. Ukishamaliza unamlaza, wanakumiminia maji, unafanya nini? Unamsafisha. Wakisha kumiminia maji umeshamsafisha. Namba mbili, kumtawadhisha. Wengine sijui kumswakisha nini, sawa, lakini hii vitu ndio zile kodi zinazoenda kupelekea watu vitu hawavielewi vizuri. Kwa hiyo namba mbili ni kufanya nini? Kumtawadhisha. Na kumtawadhisha ni kule wanakumiminia maji, wanakumiminia kwanza maji. Ikiwa utaweza kukusanya mikono ya marehemu, kuikusanya hivi kwa kule kumkosha mkononi kama kawaida venye unajikosha au mikononi. Kama havitawezekana, unamkosha kitanga kimoja, kisha unakuja unakosha kitanga cha pili, alafu baadaye wanakumiminia tu maji. Weka, unaweza tu kuchukua kakitambaa kadogo ukajifunga ukasafisha meno yake, lakini asikumiminie maji kiasi ambacho maji yasije yakaingie wapi tumboni. Kisha unamfanya namna hii, hapo ni wapi? Kinywani, kwenye mapua kama kawaida unamsafisha kwenye mapua, kisha unakuja kwenye macho hivyo hivyo vile vile unatawadhaga wewe, kisha unakuja kwenye macho unamtawadhisha. Ukimaliza kumtawadhisha unakuja hapa kwenye mikono kama kawaida, kisha unakuja kwenye mkono wa pili, kisha wanakumiminia maji wapi? Kichwani na kwenye masikio kama kawaida unafanya namna hii, kisha wanakumiminia maji kwenye miguu namna hii na huku. Hiyo ni namba ngapi?
Namba ngapi? Ambapo ni udhu, kumtawadhisha. Narudia tena. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, kumuosha. Na katika kumuosha sasa ndo pale wanaanza kukumwagia maji, unaanzia upande wa kichwa. Na ukiwa na shampoo ni vizuri zaidi. Una nywele zake unazikosha vizuri na shampoo. Kama ni ndevu kadhalika kwa mwanaume unazikosha kwa shampoo, wanakumimina maji, maana unaanza kumuosha maeneo haya kwanza ya upande, kama vile alivyofundisha Mtume, ibda'u bil mayamin, anzeni kumkosha sehemu zake za upande wa kulia ndo muanze. Sasa katika kumkosha sasa maiti ndo wanakumiminia maji kwanza, unaanza kumkosha maeneo ya hapa namna hii, wanakumiminia. Ima ni mawili, unaweza kuamua kwanza uanze kumpaka sabuni, kisha umgeuze tena umpake sabuni huku, alafu ndo umalizie na maji, au unaendea vyote pamoja, wanakumiminia maji na sabuni. Kawaida utakuwa na sabuni mkononi, ili ile sabuni isitelezi, ndio unaweza kuamua kuchukua kale ka kitambaa fulani ambako utajifunga eko, sabuni ibaki mkononi isitelezi, juu hii inateleza sana kwa sabuni. Ndio unakwenda unampaka sabuni marehemu, unampaka unamgeuza bil mayamin, unaanza upande huu, umeshaona, unakwenda wanakumiminia maji, ukimaliza kumsafisha unamgeuza tena namna hii, unaanzia hapa tena unampaka sabuni, unampaka, unampaka na huku kote, unamnani, kisha unafanya nini hapo? Umefanya nini? Umemaliza. Na ikiwa kama ukiona kama mara moja inatosha, bana, ukimtizama unaona kabisa amesafika, hatelezi telezi, sio vibaya. Na bora zaidi Mtume aliwaambia fanyeni mara tatu. Fanyeni mara tatu. Wanakufanyia namna huku hivi tena, wanakuminia tena maji, unarudi tena huku wanakuminia maji, hivyo tena mara tatu. Jamani, mmeelewa? Jamani, kukosha maiti lina nguvu, semesheni kweli. Tumezungumza moja, unafanya nini? Nia. Mbili, unafanya nini? Kumkafi. Nafikiri mmeona tunafanya namna hii. Kisha ukimaliza unamlaza. Ukishamlaza unafika wanakuminia maji, unamtawaza. Ukishamaliza mbili unafanya nini? Tatu unafanya nini? Unamtawadhisha. Ndio unafanya. Nafikiri namna ya kutawadha, hata kama nisingelikwambia wewe mwenyewe unaweza kuona jinsi ya kumtawadhia. Nimetoka mnani mkono, nimekuja macho, nimetoka macho, nimekuja hivi mpaka unamaliza. Ine kumalizia, nimekuonesheni jinsi ya kufanya nini? Kumuosha. Unaanza bil mayamin, unaanza huku kulia kwanza. Ukisikia kuanza kulia, maana ndio huku unaanza kwanza, huku unamkosha, unamgeuza hivi, ukimaliza ndio unakuja tena hapa, unamgeuza, unakuja tena hapa. Wallahi mashallah, umemaliza kufanya nini? Kumkosha maiti. Nafikiri kama kuna suala tuulize ili tuweze kufika sana insha Allah. Dabu. Yaani jinsi tunatoa hichi ndio jinsi kile kinafanya nini? Kinarudi. Alafu tunampakusa, sawa iwe kwa sumee, sawa iwe kwa kitenge, sawa iwe kwa shuka. Maana tunamtoa marehemu wetu pale, tumeshafanya nini? Tumeshampakusa, kisha tunamnyanyua bado ile sanda ambayo tulioitengeneza. Mnaona jinsi tulivyoitengeneza, kisha tukaikunja, tutarudia kuikunjua irudi kuwa vile vile ilivyofanya nini? Ilivyokuwa, ili tuweze kumvika nini? Marehemu. Sawa? Tunataka sasa kumvika marehemu wetu nini? Sanda. Sawa? Nafikiri inakuwa ni vizuri kabla ya hii sanda kumweka marehemu hapa, kwanza tunaleta mafuta uzuri kwanza tunapulizia kwenye nini? Kwenye hii sanda. Alafu mkumbuke kuwa tutakuwa tumekwisha tayarisha nini? Pamba. Sasa tunamleta marehemu. Marehemu tunamleta katika, bado amefunikwa vile vile. Naam. Sawa? Mtu mmoja aje anisaidie hapa kwa kunifunulia sana. Au hizi hatuwezi kutoa kabla tujana. Funua hii kanzu. Kanzu. Sasa wananifunulia kanzu, funua kabisa, funua. Wananifunulia kanzu, tunamuingiza wapi? Marehemu kwenye. Mmeshaona?
Hapa bado kabla ya kuweka hii kanzu, bado kawaida marehemu baada ya kuwa tumemweka hapa, kinachofuatia cha kumvika ni jipe. Njoke cha kwanza cha kumvika marehemu, tunaanza ile jipe, ambapo katika kumvika tunakwenda tunachunga ile adabu ya kufanya nini, ya kusema asibaki uchi. Unaona huku tuko tunatoa hichi kitambaa, mnanifuata vizuri? Sawa. Maana tunamvika kwanza jipe, na katika kumvika mara nyingi hii mikono hii inaendaga na jipe, hii mikono inaendaga na jipe, sawa. Unaona gisi ile, subhanallah, bado kuna kitu nimeshafanya kabla sijanani. Kwa hiyo kuna ile koteksi yake ambayo mnaiona tulioiweka hapa, ile ndio ile tunakujaga tunafunika namna hii. Umeshaona? Ile ndio ile koteksi tunaanza kufunika. Baada ya kufunika koteksi, tunafika tunafuatisha nini? Jipe. Ile jipe inakwendaka pamoja na nini? Na mikono. Hivi ndivyo huwa tunamvika marehemu. Tukishamaliza jipe, sawa? Tukishamaliza jipe, kinachofuatia ni tunamfunika sasa ile kanzu. Mmeshaona sasa? Tunamfunika ile kanzu. Hapo msisahau tulishamweka mapamba kwenye kinywa, kwenye masikio, kwenye nini, sehemu zake za siri, sawa? Tunakunja sasa na kanzu, sawa? Ile kanzu inakunjwa, inafika inakunjwa kanzu namna hii. Subhanallah. Kabla ya kukunja kanzu tunaleta kwanza mtandio. Naona tunaleta mtandio, alafu ndio tunaleta sasa kanzu. Hatujamaliza bado, tuko tunavika, sawa? Tunakuja tunaleta sasa kijamvi cha kwanza, kijamvi cha pili, kisha tunaleta kijamvi cha tatu. Nipe hizo kamba. Kinachofuatia sasa ni zile kamba ambazo ni za nini? Ni za ukaya kama nilivyokuzungumzia. Tunafunga ukaya ambapo ni chini huko namna hii. Hamna shida, acha tufanye kila kitu. Sasa jicho la mwisho ndio pale hii tunakawia kuifunga kwa sababu ya kuambia watu watakuja kuona nini. Ndio pale wanafanyaga kwanza hivi. Juu mtu sasa inakuwaga aje ili zile nani, maana wanaziletaga namna hii. Sawa? Wanazikusanya namna hii mpaka wanafikia kwenye ule mjitandio, wanauweka nini? Wanauweka pembeni namna hii. Sawa?
Na kichwa kikubwa sana.
Simeshaona? Ndio pale mnamkutaga marehemu maskini ya Mungu amekaa namna hii kwa kumwangalia jicho la mwisho. Ndio pale mkishamaliza kumuona sasa jicho la mwisho, si mnamkutanaga amemfunga hivi. Huu ukaya wanauacha kwanza kwa sababu ya kuachia nini? Kuona ile mkishamaliza Ndio tunarudisha sasa kila kitu nafasi yake. Mashaallah, tunakwenda kufanya nini? Tunamvika sasa marehemu wetu na kumalizia wabiha wa neema Mwenyezi Mungu. Wallahi, mwenye hakujua hivi nilivyosomesha, basi tutamswalia nani raka 4. Ndio pale unaonaga ndio ule ukaya tunakuwa tumefunga ile kamba. Haya, hapa marehemu wetu tunamuandaa, tunamuweka kwenye jeneza lake kwa minajili ya kufanya nini? Na nafikiri zile karatasi ziko kumsalia maiti